Wapendwa, ninawasalimia katika jina la Yesu. Nataka niwakaribishe kwanza mahali hapa watazamaji wote ambao mtakaofikiwa na hii video. Nataka uichukulie kwa uzito na uchukue kama sehemu ya kwako. Usione tu kama ni kiki ama njia zingine za kutafuta fedha. Ikikufikia ione tu kama ni mtu anataka msaada wa kwako, na tungeomba chochote ambacho utakuwa nacho na ambacho Mungu mwenyewe utasikia umehimizwa kutoa, utoe ili tusaidiane kubebeana mizigo. Hapo ukiangalia niko na huyu mama atajisema majina. Mama, unaitwaje kwa majina?
Majina naitwa Florence Waiwa Maundu.
Kutoka sehemu gani?
Toka sehemu hii ya Nsangathi.
Ametoka Zangadhi. Zangadhi iko sehemu za Kitui, Mbitini, si ndio? Ukiangalia hapa kuna kijana mwingine, natumai huyu ni mtoto wako, si ndio mama?
Mtoto wangu.
Anaweza jitambulisha kwa majina. Unaitwa aje? Anasema anaitwa Mwangangi. Mkiangalia Mwangangi amekuwa na shida. Ukiangalia na vidole, ukiangalia mkono mwingine amekatwa na mkono, amekuwa na shida ya ugonjwa fulani wa kuanguka na ndio ilisababisha mambo yote. So tulikuwa tunawashauri watazamaji wetu tumsaidie huyu kijana. Hata ukiangalia nyumba ya mama ambao anayokaa ni hii imebomoka. Nilikuwa naomba tusaidiane kuinua hii nyumba, kuijenga vizuri, tumjengee nyumba mzuri. Wewe ukinguzwa mahali huko utatusupport na ambacho Mungu amekujalia. Pia ile nyumba ya Mwangangi, ile nyumba ya Mwangangi hii unaona hapa, tunataka pia tuitengeneze ikae vizuri, akiwa hapa jinsi kama watu wengine. Tusaidiane kubebeana mzigo. Hii ndio kazi Mungu alituitia. Pia hapo tuko na watumishi wa Mungu, tumetembea na wao. Ningependa wajitambulishe, msione kama tuko peke yetu ama ni kiki ya kutafuta pesa. Hapana. Ongea.
Kwa majina ni Eunice Mwati. Mimi ndio director wa Mercy Ministry ambayo tunayoifanya hapa siku ya leo. Tumekuwa hapa tukimwangalia Mwangangi na Mwangangi amekuwa mmoja wetu sasa. Nawaalika nyinyi wote watazamaji tukaweze kumsaidia huyu kijana yetu na mama yake, tuwajengee nyumba, tuwatengenezee wakae mahali pazuri, wasikie kama kuna watu wanawapenda. Karibuni nyote.
Haleluya. Kama vile mmesikia, huyu ndiye amesimamia hii kikundi ya Mercy Ministry. Tulikuwa hapa siku nyingine tukamsaidia, tukaleta vitu kadhaa tukamsaidia. Saa hii tunataka tusaidie hii nyumba isimame na hii nyumba yake pia tuirekebishe ikuwe sawa, haisi kama watu wengine. Mungu kama amekubariki na chochote, unaweza tuma chochote ambacho Mungu amekubariki nacho. Tutaweka namba hapo chini, kwa hiyo namba ndipo utakapotuma ili tuunganishe na kile ambacho sisi tuko nacho ili tuweze kubadilisha hii hali. Na Mungu atakubariki sana. Tuko na mwingine hapa, nataka ajiseme.
Kwa majina naitwa Jacinta Gideon. Mimi ni Area Assistant Chief wa hapa, na Mwangangi na mama yake tumekuwa nao, tumekuwa tukiabudu nao, na wakati hii kikundi ilikuja huku wakasema wanataka kufanya Mercy Ministry, wanataka kumsaidia, tuliwapokea na tukafurahi. Ninashukuru Bishop kwa kuja na kuungana pamoja na sisi hapa ndio tusaidie hawa watu wangu. Hii nyumba yao ilibomoka na tumekuwa tukiona, tumekuwa hatuna usaidizi. Lakini vile mumekuja na Bishop akakuja akasema nataka kusaidia, ningeomba yule ataguzwa katika jina la Yesu tusaidie hawa watu ndio wakue mahali pazuri na wajisikie kama watu wale wengine. Na mimi pia niko ndani ya hii kikundi, wakati walikuja nilijiunga nao na nikasema nitakuwa ninaungana nao wakati wanaenda kusaidia watu na wakati wanaenda kufanya kazi nitafanya kazi nao, ndiposa Mungu akapate kutukuzwa.
Watazamaji, kama mnavyoona, hii ni serikali. Wacha niseme ni serikali. So kitu ambacho tunafanya ni kitu si kitu yani kiko chini ya maji. Wacha nitumie chini, sio kiki, ni kitu ambacho sio biashara, ni kitu ambacho hata serikali inajua chenye tunafanya. Huyo ndiye baba yetu, ningependa aongee pia.
Ya. Mimi ndiye Bishop Alexander Wambua, nampenda Bwana na nimeokoka. Na hii ndiyo sehemu ya kazi ambayo Bwana amenipatia kufanya. Mahubiri pekee haitoshi.
Imani isiye na matendo imekufa. Sasa ukimuhubiria mtu ambaye ukimpa ndiye anaweza kukupatia. Sasa kuna thawabu gani? Kuna thawabu gani? Nampa mtu ambaye anaweza kunipa. Wakati mwingine tunyooshe mkono tuwafikie wale watu kabisa. Unaona huyu hata nikampatia hawezi kunirudishia. Ni vizuri saa zingine hata wewe mwenyewe lipia gharama neema ya mwito. Kwa hivyo tuko hapa kwa Mwangangi na kwa mama huyu. Mvua ikifungua fungua tu kidogo kidogo tu, tutarudi hapa tukuje tusimamishe nyumba hii ya mama na tutengeneze hii nyumba ya Mwangangi. Na tumemwombea Mwangangi sana tangu tutoke hapa. Amesema ni siku moja tu amesikia hali hiyo ya kuanguka. Anajua Mungu ameendelea kumponya, anakunywa ndawa. Tutaacha tumepangia ndawa kwa sasa zinaisha leo na kesho. Tutaacha tumepangia ndawa, aendelee kukunywa na Mungu amemponya. Sisi sio wale wahubiri wanakataza hospitali na ndawa. Sisi sio wale wahubiri wanaambia watoto msisome. Unaona? Sisi ni watu ambaye kabisa kwa community tuko hapo kwa vyote. Kwa hivyo tuko hapa. Tukikuita, tukikukaribisha, ukisikia kuguswa, kuja tufanye kazi na wewe. Na najua Mungu atatenda wema. Neema ya Bwana itoshe watu wote na Mungu akawabariki. Kwa sasa najua mtahusika. Amen and amen.
Barikiwa sana.